Hayo yote ni majukumu yangu, hata usijali, umeelewa? Wewe ni mzuri, huwezi kutumia simu ambazo hazieleweki, sawa?
Nimefurahi sana kwa kweli.
Hata usijali.
Mm.
Mjinga wewe ni hapa.
Wife. Hiyo simu ya nani? Kwa hiyo umeamua kuja kuleta hii kumpatia zawadi mke wangu simu?
Hamna basi.
Eh?
Hamna.
Toka nisikuone. Hivyo mjinga wewe, ukiwa umekuja kukamata wewe. Nitakuja kukuharibu, sawa? Yule wanawake wa saizi hapa. Ai, changamoto. Yaani wewe mwanamke kila siku unanichanganya.
Sasa inakuwaje nywele fupi afu zinampa shoga yangu?
Na wewe ukosi neno. Wewe ushainunulia kama mafuta.
Jamani, kila siku mimi sikupi hela ya matumizi humu ndani humu.
Alafu wifi, mbona nao upendo wa ghafla hivyo?
Shoga yangu, mbona
Sijaipewa huo upendo.
Mimi na upendo kila wakati, nakupenda sana. Wewe ndio mke jamani, kwa nini sikupende?
Jamani wifi, upendo hadi nauogopa.
Nakupenda sana mke.
Haya sasa.
Kaka huyo.
Naona.
Karibu.
Habari ya kushinda.
Nzuri kabisa.
Au sio?
Karibu kakaangu.
Karibu.
Ngoja ndoo yangu hiyo kuna Niwekee hapo bwana, kuna mbegu mbegu humo nataka nipande bustanini.
Acha niweke mwenyewe. Au sio?
Eh.
Ah.
Karibu.
Asante. Habari ya sasa?
Salama.
Mmepika nini?
Pika wali.
Ni kaka. Kila siku wifi anapenda kupika wali, dagaa na matembele. Nimechoka mimi jamani, wifi.
Lakini wifi, mimi napenda matembele. Si unajua tena hii hali nilionayo. Mimi mjamzito napenda matembele, malimau hivi.
Hata kama shoga.
Ehe. Hapo umenikumbusha jambo uliposema hivi mjamzito hapo. Ah, mke wangu na ombi moja. Ah, nadhani unatambua kabisa kwamba kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ni mgonjwa. Nilikuwa sina uwezo wa kufanya ushike ujauzito. Ah, sasa hizi ni mzima. Ina maana nishatibiwa na nikapona, si ndio? Ah, nilikuwa na ombi hili moja. Nilikuwa naomba kwamba utoe ujauzito alafu niweke wangu, kwa sababu hiyo sio damu yangu.
Hivi wewe una akili timamu? Ulinituma nikabebe hiyo mimba ili ufiche aibu yako. Leo hii nitoe mimba. Hivi wewe mwanaume una akili timamu? Eh? Una akili timamu? Sina kuuliza wewe. Una akili timamu wewe?
Kakangu yuko
Nitoe mimba yangu. Unajali afya yangu? Unajali afya yangu?
Mke wangu, nimesema hivi, naomba utoe ujauzito niweke kwangu kwa sababu hiyo sio damu yangu.
Siwezi kukubali. Ulinituma nikatafute, haukujua kama hiyo hapo unayetafuta hii sio damu yako.
Lakini wifi, sikiliza.
Na wewe
Subiri wifi, napiga magoti. Tunaomba kwamba utusaidie wenzio. Tufichie hii aibu. Kwa nini usitoe hiyo mimba tuweke ya kwetu, lakini wifi,
Sasa nawaambia hivi, hii mimba sitoi na mtalea humu ndani na nitajifungua humu ndani. Nimemaliza.
Wifi, hapo unakosea wifi jamani.
Mke wangu.
Ah. Lakini kaka, wewe hata usijali. Si amekataa. Niachie mimi hiyo kazi. Tamaliza kila kitu. Mimi ndo Zube. Si unanijua? Niachie. Siku mbili tu namaliza.
Mimi naona unazidi kunichanganya tu.
Wewe.
Habari.
Viatu vyangu vipo wapi?
Viatu.
Ah.
Ndio unatoka?
Sasa mimi natoka kwenda kazini. Kuna mgeni atafika hapa mchana, naweza kawahi au naweza nikaja naye. Kwa akifika mpokee.
Sawa.
Sawa.
Haya, sawa.
Bye.
Baadaye.
Kama nilivyokuwa nimeacha maagizo kwamba kuna wageni muda wote unaweza ukafikia, Na mgeni mwenyewe ndio huyu, anaitwa kwa majina anaitwa Lucy, ndo mama yake huyu mtoto. Kwa hiyo tutaishi naye humu ndani.
Kwa hiyo huyu ni mamake Robi?
Huyu ni mamake huyu Robi, kwa hiyo ataishi humu ndani. Naomba uoneshe ushirikiano. Sawa?
Yaani, kwa hiyo umeamua kuleta mwanamke mwingine tena humu humu ndani. Mimi si nikwambia kama ni watoto mimi nitalea. Eh? Yaani umeamua kuniletea mwanamke mwingine ndani ya nyumba hii wakati mimi nishakwambia kama ni watoto nitalea, na nikikwambia vipi kuhusu mtoto wetu hutaki kuniambia yuko wapi.
Hivi
Tena unaleta mwanamke mwingine tena humu humu ndani. Aise.
Eh? Mwanao. Ina maana Raji una mtoto mwingine nje na Robi? Mbona sielewi?
Hebu nisikie. Hicho ambacho umekisikia ni story ndefu kidogo. Lakini huyo mtoto yupo. Na nakumbuka ilikuwa ni
Sasa mama,
Be mwanangu.
Mimi hapa nimekuja nilikuwa nataka niombe kitu kimoja. Babaji alikuwa ameniomba nije nimwombe mtoto akamsalimie.
Babaji?
Ndio, babake Jonathan.
Ha. Huyu ana baba?
Ndio mama.
Ha. Ana baba kumbe?
Ndio mama.
Hey. Ujauzito ulikuwa hapa mwezi huu mpaka miezi 9. Umejifungua. Mtoto naye ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi mwanao?
9 mama.
Kumbe ana baba?
Ndio mama.
Sina mtoto wa kupeleka konje. Huyu ni mjukuu wangu, najua hana baba. Ndio ninachokijua mimi, kwa sababu kama angekuwa na babake
Lakini mama
basi angekuwa alikuja siku zote hizi hapa katikati.
Ndiyo, ndio maana akasema anaomba nimpeleke, alafu yeye ndo atakuja kwa ajili ya kuja kukusalimia na wewe.
Unanijua?
Mama samahani.
Unanijua? Mama Ji, unanijua? Hakuna mtoto wa kwenda kwa, yani yupo duniani huyo baba Ji.
Mama yupo, ndio maana akanituma, amesema anamuomba amuone, amsalimie.
Kama angekuwepo basi ningemuona ulipokuwa na mimba tu, ningemuona. Umejifungua, angekuja kama na damu yake hapa. Usinichanganyie mafaili.
Mama samahani, amesema anamuomba. Amesema nimpeleke alafu yeye mwenyewe atakuja.
Kama atakuja, kamchukue uje naye, labda ndo naweza nikarekebisha kidogo na nini. Hebu njoo mjukuu wangu, njoo.
Lakini mama angekuja, angeenda mngemuona, pengine naye angekuja, ingekuwa rahisi hata yeye kuja mama.
Njoo naye hapa baba. Sijakata binti yangu. Mwambie aje jamani, mbona unataka kama niwe na, yani nikuelezaje? Si nimeeleweka, majibu yanaeleweka. Mwambie aje amchukue kijana wake hapa nyumbani, yeye aje, sio wewe umpeleke. Sijui umenisoma hapo?
Sawa mama.
Hey.
Unajua nini? Mama amesema nataka akakuone, alafu pengine ndo atachukua mtoto. Wewe si unataka mtoto?
Hebu subiri kwanza.
Nini tena?
Haya mazingira mbona kama nayajua hivi?
Umeshaanza na mambo yako bwana, twende. Mama alisema uende. Unataka mtoto, hutaki mtoto?
Wewe una uhakika ndio huko?
Nyumbani kwetu ni hapo, toto sio mbali. Odi, mama.
Mjukuu wangu.
Odi.
Karibu.
Asante. Huyo. Mbona unaondoka? Jamani, mbona naenda?
Karibu mwanangu, njoo. Hebu njoo kae hapa.
Mbona amekuona tu anaondoka lakini?
Njoo, njoo kae hapa.
Sasa mimi sijaelewa, yaani amekuona tu hapo anaondoka.
Sasa mama, lakini mimi sijaelewa. Lakini si yaani nimemwelekeza kabisa.
Unajua kilichomkimbiza yule kijana?
Hapana mama.
Ah, basi hamna shida.
Kwani shida nini mama? Mbona sijaelewa? Amekuona tu, tumekuja tumekubaliana, nakuja kwa ajili ya kukuona. Alikuwa amemuomba mtoto. Tunafika hapa hapo, yani getini hapo mama ameenda, amekuangalia tu ameenda. Shida nini mama?
Nataka nikupe surprise uende kwa dada yako.
Kwa dada? Mjini kwa dada?
Eh. Ukienda ukitoka kwa dada yako, ukirudi hapa basi. Kama utalizia mazingira ambayo utamkuta nayo dada yako, kiroho safi nitakupa mtoto umpeleke kwa babake, yaani kiroho safi. Ila nenda kwa dada kwanza mjini, ukisharudi utaniambia kwamba mama, mimi nimelizika, nataka mtoto nimpeleke.
Nenda na mwanangu.
Ah, mtoto anabaki, nenda mwenyewe kwanza.
Hey, mama kwa nini tena?
Wewe nenda mwenyewe.
Siendi naye kwa baba yake, naenda kwa dada afu tunarudi.
Ah.
Sawa mama.
Niambie mdogo wangu.
Safi tu.
Nyumbani wanasemaje?
Ana usemi mama anakusalimia.
Yaani nimemiss mamangu jamani.
Yaani nimesema sijui lini utaenda kwa msalimia.
Mume wangu huyo.
Ila sikujua kwa namna umenishangaza, umenishangaza, shanga.
Mume wangu. Wow. Asante.
Raji.
Mbona mume wangu bora mwahi kurudi? Je, tuna mgeni.
Mm.
Ndio, mdogo wangu kaja.
Eh?
Eh. Mbona shtuka?
Ah, mna.
Yaani nimeshangaa bila kufanya wewe unashangaa.
Ah, sinajua tena.
Jamani. Fau. Wewe ni shemeji yako. Nikupe kwanza hiki. Ni shemeji yako anaitwa Raji. Mume wangu, huyu ni mdogo wangu anaitwa Fau.
Oh, jamani, kumbe kuna ugeni na usemi. Ungeniambia hata ninapotoka huko nikamate kakuku nini.
Nilisahau mume wangu, nikajua atawahi kurudi kumbe.
Shemeji, karibu sana.
Abe. Asante, mimi nimekaribia.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Asante.
Karibu sana shemeji.
Haya mume wangu, ngoja niende nipeleke mzigo wangu ndani.
Haya, nipo na shemeji hapa. Wewe unakuja kufanyaje nyumbani kwangu tena wewe unakuja? Mimi na watu
Nyumbani kwako? Kwani wewe unakaa hapa? Hapa mimi ni kwa dada yangu.
Kwa dada vipi tena mtakuja kuniua? Mimi na watu hatujawahi kuonana sehemu, hatujawahi.
Yaani kumbe siku ile umekimbia ulikuwa unakuja unakaa hapa.
Wewe unanijua mimi wewe?
Unakaa na dada yangu.
Hebu sikia. Hebu sikia, sawa. Naomba nisikize kitu kimoja. Naomba usiongee kitu chochote mpaka dada yako aondoke.
Ama kweli alichosema mama ni kweli, hapa ndo napata majibu.
Hebu nisikie. Nitatafuta sehemu nzuri mimi na wewe tunaweza kumalizana, sawa?
Kwa hiyo unaishi na dadangu humu ndani?
Hebu sikia nimeshakwambia.
Mungu wangu.
Hebu sikia basi. Naomba iwe siri. Ah, shemeji.
Abe.
Uko vipi ulikotoka lakini?
Ah, uko wazima, mama anawasalimia.
Wala. Eh.
Mm.
Ah, si tuko poa kama mnavyotuona.
Mbona mnasalimiana tu jamani?
Aise. Aise, shemeji anaongea huyu.
Jamani.
Mm.
Sasa wife, mimi nipo ndani.
Be. Sawa mume wangu, si tupo hapa.
Haya.
Haya sawa. Na mimi nakuja somo.
Ah, sawa, utanikuta.
Haya sawa. Mbona shemeji yako? Yaani sitamwatai.
Nimemwona. Yaani kweli. Nimemwona.
Basi ngoja nikae nimalizie kunifunga funga.
Sawa.
Haya sawa.
Jamani mpokee shemeji.
Tunaenda, tunamaliza tunaenda.
Nenda kwanza. Mimi nitakusuka, mimi si nipo jamani.
Haya sawa.
Haya poa, hey. Ha. Kwa hiyo kumbe Raji anakaa na dadangu hapa. Hey, Mungu wangu. Kumbe alichokuwa anasema mama ndo hichi. Ama kweli ndo majibu Mungu wangu. Sijui nitamweleza nini dadangu maskini ya Mungu.
Shemeji.
Abe.
Sasa hebu nisikie. Naomba ufuate yale yote ambayo mimi nimekuelekeza, sawa?
Sawa.
Kikubwa ambacho mimi nakitaka, nataka unifanikishie issue ya kumpata mwanangu. Ni muhimu sana, naomba usisahau hilo, sawa?
Sawa, nitajitahidi.
Lakini pia niahidi kitu kimoja.
Naomba iwe siri. Hata dada yako sijui.
Dada sijui.
Naomba iwe siri. Sawa. Waifu. Mbona unachelewa? Shida nini?
Kuna kitu nilikuwa namalizia kuweka sawa.
Ah.
Eh. Vipi umeshaga?
Ya.
Sawa, twende zetu.
Ni bebe ama unabeba?
Ama tuna kubeba mpaka hapo. Ila nzito, si umeweka nini humo?
Ni nguo tu dada, nitaweka nini?
Ah, wewe ndio nyingi hivi.
Kiufupi, hiyo ndio historia fupi. Kwa hiyo tuachane na hayo yote ambayo yamekwisha kupita. Tugange yajayo. Sawa. Kinachotakiwa hapa ni kufuata masharti yote ambayo utakuwa unapewa humo ndani. Fausta, naomba uonyeshe ushirikiano. Sawa. Okay, sawa. Mimi niwache, nipo ndani.
Mama, kama nilivyokuambia toka mwanzo, lakini inanipa ukakasi kidogo kuhusu kumtaja huyo mhusika aliyehusika kwenye kifo cha mke wangu Gift, kwa sababu nawaza kwamba hili swala utalipokeaje. Kwa kifupi, aliyehusika kwenye kifo cha mke wangu Gift ni mdogo wangu Asu.
Mdogo wako?
Ndio mama.
Ina maana wewe mkwe unataka kuniambia mliweka njama na familia yako ili muue mwanangu?
Hapana mama, yaani mimi mwenyewe unajua kilichotokea hata kipindi kile alichokifanya Raji juu yangu ndiyo kilikuwepo, lakini mimi niliamua kumwoa binti yako kwa usalama na kwa nia yote, lakini mdogo wangu amerudi kwa kulipiza yale akitegemea kwamba labda binti yako ndiye amekuwa kishawishi kikubwa mpaka mimi nimefeli hili swala.
Sasa mimi mwanangu alikukosea nini mimi kwenye familia yenu nyinyi? Kosa gani alilolifanya mwanangu ambalo mmeshindwa kunishirikisha mimi kama mamake au babake ili tuweze kulitatua mtoto wetu asipate matatizo hayo?
Mama, sio kwamba mimi Gift kufariki hainiumi, inaniuma, lakini nimeona nimekaa nalo muda mrefu, nimeona linanitesa, nimeona linanitafuna mama. Nimeamua nije nikwambie at least, maana najua mawazo ya yule mdogo wangu inaweza ikafikia sehemu akaanza kuisumbua hata familia yako, ili na nyinyi naye mkae mkijitazari kuhusu yeye. Lengo langu mimi ni jema tu, limeshatokea hii mama, lakini je, nisingesema, lakini nimekuja kusema ili mkae mkijitazari juu ya yule mtu, msifikiri kwamba ni mwema kwetu.
Hebu kwanza kijana, hivi huyo mdogo wako ni anaishi mazingira haya haya au?
Kwa sasa hajahamia hapa, ila huwa anakuja tu, na hata kwangu mimi huwa afiki. Yaani akifika anafika na shida yake.
Sasa kupitia hili naomba mwanangu tuwe na ushikamano mmoja, sawa? Hii taarifa ninapomfikishia babako, tujue jinsi gani tunaweza kulitatua hili tatizo, maana kama ameweza kumuua mwanetu, mimi leo roho yangu itakuwa wapi? Au babake? Ina maana bado huyu mtu ataendelea kufuatilia familia yetu.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.